Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ili uweze kukua kiroho na uweze kutumiwa na Mungu kwa viwango vingine, lazima umtii Mungu. Leo nataka nikupe siri kwamba ili ukue kwenye ulimwengu wa roho, uwe na daraja kubwa kwenye ulimwengu wa roho, kwamba unapopita, unachokifanya au unakoishi, usiweze kushambuliwa, kuumizwa, kuteswa, kuhangaishwa na kuteswa hapa duniani. Lazima uwe na kiwango kikubwa cha daraja kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hicho kiwango unachokitafuta huwa ni matokeo ya kumtii Mungu. Kwa hiyo basi, ili uweze kuonesha unamtii Mungu, fanya haya mambo sita au fata hatua hizi sita. Kwanza kabisa, jua kwamba wewe ni mwenye dhambi, au lazima tujue kwamba sisi ni wenye dhambi. Hicho ni kitu cha msingi. Ukisoma Warumi 3:10-18 anakuambiaje kwamba matendo yetu ya haki ni kama nguo chafu mbele za Mungu. Lakini pia Isaya 64:6, Warumi 3:23 amekwambia kwamba elewa kwamba kila mtu katika ulimwengu huu amefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu tunajua ni wenye dhambi, basi tukiri kwamba sisi ni wenye dhambi na tukubali kuacha dhambi. Lakini kitu cha pili, jua hauko peke yako. Hicho ni kitu cha msingi. Watu wengi tunapopitia changamoto au tunapokuwa tunaishi kwenye maisha au tunapokuwa tunafanya vitu vyetu mbalimbali, huwa tunahisi kama Mungu ametuacha, hayuko upande wetu na tuko wenyewe. Lakini ukisoma Warumi 5:12-21 anakuambia hivi kwamba kimsingi wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, mbali na kutenda dhambi, lakini Mungu aliweza kurejesha utukufu wake huko kwetu. Alitusamehe, alitumtumia Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo ili tuweze kuenenda sasa kwenye njia ambayo itampendeza zaidi na kuacha kila kitu chochote kibaya. Lakini mbali na kurithi dhambi hiyo, lakini Mungu ni mwema na mwaminifu ambaye amelenga kutukomboa na kutuondoa kwenye kila aina ya mambo hayo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuamini ni kuangalia majaribu au vishawishi kama adui yako binafsi. Unapokuwa unapitia majaribu na vishawishi, usije ukamlaumu Mungu, oh, mara au Mungu ananiletea majaribu na vishawishi. Hapana. Mungu amekwambia hivi kwamba mimi siwezi nikamjaribu mwanadamu, na mimi kama nisivyojaribiwa, na mimi siwezi nikamjaribu mwanadamu, ila mwanadamu huwa anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Kwa pambana kwa namna yako yoyote iwezayo, uvishinde vishawishi, uyashinde majaribu, kwa sababu hicho kitu kimekuwa kikiwashusha watu kiroho. Lakini kitu cha nne, kuwa na imani na ujue kwamba atakuja. Uwe na imani katika Yesu na uamini kwamba yuko, ni Mwokozi, atakuja. Kusoma Isaya 9:11 ameweka wazi kabisa mtu huyu ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu, atakuja. Lakini pia ukisoma Yohana 10:17 hadi 18 na Warumi 5:6 hadi 11 na Yohana wa kwanza 2:1 hadi 2, zote zimeweka wazi jinsi lazima tunahitaji kuwa na imani na tumwamini Yesu kwamba yupo, atakuja na kutuokoa. Lakini pia cha tano, amini kwamba Mungu alikupenda hivyo alikufa kwa ajili yako. Kifo cha Yesu Kristo msalabani hakikuwa tu basi basi, hamna, ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, ilikuwa ni kwa ajili ya kututengeneza tena, ilikuwa ni kwa ajili ya kututenganisha na mambo ya kidunia na kutusamehe na kuturudisha kwenye uzao wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukisoma Yohana 3:16 na Yohana 3:36 imeweka wazi kwamba Yesu Kristo zawadi pekee ambayo alitupa ni kuwa tayari kumwamini Mungu na kumtii Mungu na kufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sasa unapoanza kulia, kuteseka, kuumia kwa sababu ya changamoto unazopitia, unajichelewesha. Baada ya kufa Yesu, ina maana wewe umesamehewa dhambi. Usije ukaanza kuishi maisha ya dhambi au ukaishi maisha ya kujihukumu kwa dhambi ulizopita na wakati umeshaomba rehema. Unapokuwa umeomba rehema, amini umesamehewa na usiwe na mashaka, na hapo Mungu anakuwa anaanza kukubariki na kukutumia kwa viwango vingine. Lakini sita na mwisho, lazima utubu na utafute njia ya kutenda mema, kuangalia watoto yatima, wajane, jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tafuta njia ya haki katika kazi zako za hapa duniani.
Lakini pia zaa matunda mema ambayo ni upendo, matumaini na imani. Hayo yote ukiweza kuyafanya, na kupa uhakika moyo wako utabadilika, utamkaribia Mungu zaidi, na Yesu Kristo atakuwa ni mwanga wa maisha yako, na Roho Mtakatifu atakusaidia na kukuongoza kwenye njia zako zote, ukitanguliwa na malaika wa Bwana. Mimi ninachokiona kwenye maisha yako dakika hii ni kwamba Mungu sasa amekufanya umtii na amekubadilisha moyo, amekuondolea moyo wa jiwe na amekupa moyo wa nyama wa kumtii, kumheshimu na kumwamini siku zote. Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe na Mungu akufanye mtu mkuu na abadili historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.